Siku ya leo mabinti hawa wa kundi la Dancing Foxes wamekutana kwa mazoezi ya densi.
Inaitwa Dancing Foxes, cinema dancer, Afro, Lingala, Sasi. Kila mtu alikuwa dancer kivyake, wengine TikTok. So tukakaa hivi tukasema, so si ni madem, hakuna madansa madem Nax wengi.
Tofauti na makundi mengi ya densi, kundi hili ni la wanawake pekee.
Nakuru kuna dansa wengi wenye ni men, but hakuna girls, hakuna wasichana. So ina happen hakuna team ime come up na madem, na wengi wakikuwa inakuja ina collapse, inakuja ina collapse. Sasa hakuna madem madansa wengi Nax. Yani hakuna ile yenye unaweza sema aje, si tuite hii team fulani ya madem job, tuite hii. So unapata most jobs ziki happen kukua Nax wanaita tu men. So tukaamua ai, hata sisi pia sisi tunataka hizo job.
Veronica Wangoi ni mmoja wa waliojiunga na kundi hili la Dancing Foxes. Anasema alivutiwa sana na densi tangu alipokuwa mtoto na akaja kutambua kuwa hiki ndicho kipaji chake.
Nilianza tu nikiwa mdogo. Unajua ni kitu yenye sisi tunapenda. Nilimaliza form 4 last year na nilipata C+ and ninataka kufanya nursing. Kwa wale wenye mko huko nje na mko na talents, msilalie talent yenyu, mjitume.
Kundi hili la Dancing Foxes linawajumuisha wanawake walio kwenye taaluma mbalimbali. Wanasema licha ya kwamba wako kwenye taaluma hizo, haiwazuii kufuatilia vipaji walivyo navyo.
One, it is a job yenye utalipwa, plus you're enjoying, utakuwa una enjoy ukiifanya. Second, it keeps you fit as you can see. Hey, I just love it.
Kama vijana, kundi hili la wanawake lina ndoto ya kuweza kujiinua na kupata kipato kutokana na vipaji vyao.
So tusilalishe tu talent yetu alafu siku moja tuseme to give up, hata hakuna penye inatupeleka. Tunataka kujua hii talent inatulipa.